Hello guys, I hope mpo safi kabisa. Mimi naitwa Idrisa Bey na hii ni Kalizawiki, sehemu pekee ambayo tunakusogeza zile stories zilizo trend kinoma noma katika mitandao ya kijamii hapa Burundi na kimataifa zaidi. Story kubwa ambayo ili trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni hii hapa, ambayo mtangazaji kutoka katika kituo cha radio hapa jijini Bujumbura, Radio Colombe FM, JDKL amshambulia anayejiita Chawa Pro Max, blogger mkubwa hapa nchini Burundi anayejulikana kwa jina la Mr Yasin kwenye mitandao yake ya Facebook pamoja na Instagram ambao una zaidi ya followers 80,000, ambapo kupitia Insta story yake mtangazaji huyo ameandika kwa Kirundi, lakini hapa nitajaribu kuweka maneno yake kwa lugha ya Kiswahili. Alisema hivi: alo, mbona sijaona habari ya Fizzo? Eti kuna habari huko eti alipigwa. Mr Yasin, mbona hajatupa habari yoyote? Eti King Cool alipata habari za kutangaza. Huyu ni mtangazaji kutoka katika kituo cha Radio Colombe FM JDKL ambaye amesema kwamba Big Farious Big Fizzo huko barani Ulaya aliweza kupigwa. Lakini pia anayejiita Chawa Pro Max Mr Yasin, yeye pia alimjibu kupitia ukurasa wake wa Facebook mtangazaji huyo na kuandika haya yafuatayo, lakini hapa nitajaribu kuyatafsiri moja kwa moja kwa Kiswahili, namnukuu: Official Kyle, habari ulizosikia si za kweli. Jina la Fizzo ni brandi kubwa hapa nchini Burundi na kimataifa zaidi. Hakuna jinsi anaweza kufikiwa na tatizo kama hilo bila kujulikana. Lazima watu wangejua tu, na ingekuwa kuna ukweli humo ungeona video zikisambazwa kwa kasi katika mitandao ya kijamii, kwa sababu hakuna habari nyingine ingetrend kama hiyo. Akamalizana kusema kuwa Notaben the King kwenye yupo ipo salama kabisa. Lakini Fizzo bana binafsi yeye hakufurahishwa na maneno hayo, ilimbidi aingie live kwenye mtandao wake wa Facebook huku akiwa amechafuka kinoma. So kupitia kwenye ukurasa wake wa Facebook, Big Farious alimjibu mtangazaji huyo, lakini pia na watu wote ambao walijaribu kumuuliza maswali kuhusu maisha yake binafsi hapa kwenye video hii, ambapo Mwamba amewatolea uvivu watu wote waliosema kama kadundwa. Hebu tazama video hapo chini ikimuonyesha Big Farious akijaribu kusikana na mwanga kuhusu yale yote ambayo yaliyo trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii kwamba alipigwa kule barani Ulaya. Hebu tumsikilize Big Farious hapa akisanua zaidi.
Abo nabo izo antena za Serbie nimba zizana ubusuta yo isi c'est en Europe, isi nta busuta, umuntu wese aba ari ku ngo narakubise, hama hakabura na video nimwe ko nzi yuko mubona musigaye mwigira abapaparazi, hakabura na foto nimwe yerekana ngo mugane ko rashona, hakabura na video ko mba nzi yuko muba muri club, ma club mwifata manuze ama selfie, hakabura na video nimwe yerekana ko mugani ngo bamukubise, ngo yagwanye. Arrêtez s'il vous plaît. Why mvuga ibintu bitari ibyo? Why inzigo yiki? Why mwumva mugana gwana ahantu kweli? Why? Au ni stress za kupita Serbie wafanya mnakuwa mnaanza kuongea n'importe quoi.
Yes, tukisalia hapo hapo kwenye stories za hapa hapa Buja Flavor, jana bana The Fighter Production iliyopo chini ya mwanamuziki mkongwe hapa nchini Burundi na mkali wa kuandaa matamasha hapa town, lakini pia meneja wa mwanamuziki Vichou Love atangaza tamasha kubwa na VIP kuwahi kutokea hapa nchini Burundi, na tamasha hilo linaitwa One Man One Show and One Million, maeneo ya La Pirogue Bar mida ya saa 12 tarehe 16 Juni mwaka huu wa 2023. Katika mahojiano na waandishi wa habari jana, Vichou alisema haya yafuatayo: tamasha hili litakuwa la kitofauti sana na umuhimu sana kwa maisha yangu. Tarehe na mwezi tayari vimeshawekwa hadharani, ni tarehe 16 Juni mwaka huu wa 2023, na hiyo hiyo ndio siku yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo mashabiki watarajie makubwa sana, kwa maana siku hiyo itakuwa muhimu sana kwangu, kwa sababu ndio siku nitatambulisha albamu yangu ya tatu katika maisha yangu ya muziki. Tamasha letu litakuwa VIP, yani la kifahari mwanzo mwisho, na niwaambie tu kuwa kiingilio kwenye tamasha hilo ni milioni 1 kwa watu watano. Hakuna tiketi ya mtu mmoja, yani watu watano 1 million, na hisi inaeleweka. Hayo ni maneno ya mkali wa live Vichou Love. Bado watu wengi hawajaamini kiingilio hiko na kusema kuwa pesa hizo ni nyingi, lakini upande wa waandaaji wa tamasha hilo wanaeleza kwamba lazima watu wathamini vya nyumbani na watakuja tu, kwa maana hii nchi pia ina wazalendo na wenye pesa pia. So hii pia ni moja ya story iliyovuma zaidi kwenye mitandao ya kijamii hapa town Bujumbura, Burundi na taifa lote kwa ujumla.
Yes, tukiachana na hiyo story, acha tusonge mbele na hii story ya wimbo mpya wa Sat_B aliuachia juzi juzi hapa, ambao aliubatiza jina la Nobody, na wimbo wake tayari upo YouTube. Mkali wa hit, mwanamuziki wa kwanza kuwa na viewers wengi hapa Burundi kwenye mtandao wa YouTube, ambako ana zaidi ya video tatu zenye viewers zaidi ya milioni 1. Sat_B ameachia wimbo wake mpya wa Nobody kwenye mtandao wake wa YouTube, na kwa sasa wimbo huo una viewers zaidi ya 70,000 na comment zaidi ya 1,000. So maneno mengi yalisemwa kwa wapenzi wa muziki wa Burundi na kusema kwamba kiwango chake kimeshuka sana kwa sababu kutokana na jina lake na ukubwa wake hapaswi kuwa na viewers kama hizo. Yeye binafsi, yani Sat_B, aliwajibu kupitia ukurasa wake wa Facebook na kusema kwamba kwa sasa yeye hajali kutoa hit song, bali anajali sana kutoa wimbo mzuri kwa mashabiki zake, na hii ndio ilikuwa jibu lake kwa wale wote ambao walidiss wimbo wake. Yes, turukie tena upande wa watengenezaji wa video, yani producers. Jana bana, kwenye mitandao ya kijamii kumevuma sana picha zikimuonyesha John Elarts akishuti wimbo wa Bruce Melodie huko nchini Rwanda. Tumezoea kuona wanamuziki pekee ndio usafiri kwenda kutoa collab nchi mbalimbali, lakini upande wa maproducer hapa nchini Burundi si sana kihivo. Kijana Mrundi ameanza kufungua milango kwa wengine wanaochangia tasnia hiyo kwa kuanza kuaminika zaidi kimataifa, na kwa sasa yupo nchini Rwanda kupiga kazi na mmoja wa wasanii nguli na wakubwa mno nchini humo. Pichani ni yeye akionekana akiwa anapiga kazi kweli kweli. Hii ni hatua kubwa kwa vijana wetu kuanza kufikiria mbali zaidi. So hii ni story ambayo ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi wiki hii hapa. Yes, tukiachana na burudani, acha tuingie tena upande wa michezo. Story kubwa ambayo ilitrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii ya hapa Burundi na kimataifa zaidi ni kuhusu jezi ya Ndayishimiye Yusuf maarufu kama Nyange kuuzwa dola za Kimarekani 123. Mchezaji mwenye utaifa wa Burundi Ndayishimiye Yusuf maarufu kama Nyange, ambaye kwa sasa anakipiga huko nchini Ufaransa katika klabu ya Nice iliyopo katika daraja la kwanza kwenye ligi kuu nchini humo, bei kanuni ya kuuza jezi yake yawekwa hadharani. Hii ni baada ya klabu yake kutangaza kuanza harakati ya kuuza jezi za wachezaji wake ambazo walizivaa katika mchezo wao wa ushindi mnono wa mabao 3-1 dhidi ya Olympique de Marseille. Hivyo basi jezi ya Ndayishimiye Yusuf almaarufu kama Nyange iliwekwa kwa dola za Kimarekani 123, sawasawa na pesa 450,000 za hapa nchini Burundi. Hata hivyo, mchezaji huyu anazidi kufanya vizuri ndani ya klabu yake mpya. Yes, tukiwa hapo hapo upande wa michezo, mchezaji wa kimataifa wa Burundi ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Simba Sport Club ya huko nchini Tanzania, Said Ntibazonkiza hakuweza kusafiri na wenzake kwenda kucheza mechi yao ya kimataifa huko Guinea. Kabla ya kusafiri kwenda nchini Guinea, klabu ya Simba Sport Club iliweka hadharani kikosi kitakachosafiri kwenda huko, lakini jina la Ntibazonkiza Saido halikuwepo, kitu ambacho kiliwashangaza mashabiki wengi wa Simba Sport Club ya huko nchini Tanzania. Lakini kupitia meneja wa klabu hiyo Patrick Mweyemaru ametaja sababu za nyota huyo Saido Ntibazonkiza kutosafiri na wengine wachezaji ni kuwa ana majeruhi na kwa sasa anapatiwa matibabu, na ndiyo sababu kuu iliyosababisha aweze kubaki nyumbani na wengine kusafiri kwenda kucheza kimataifa zaidi. Kumbuka kuwa Simba Sport Club itakutana na Horoya Jumamosi hii ya Februari, yani kesho tarehe 11, katika mchezo wake wa kwanza wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, yani CAF. So hizi ndizo stories zilizovuma zaidi kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi. Punde tu ni stories zilizovuma zaidi kimataifa zaidi. Yes, stories zilizovuma zaidi kimataifa zaidi tuzianzie nchini Tanzania, Dar es Salaam. Diamond atangaza kuachia wimbo mpya baada ya mapokezi makubwa ya wimbo wake Yatapita na Zuena iliyo trend kinoma noma siku hizi. Rais wa WCB amesema wimbo mpya upo njiani, kwani mapokezi ya nyimbo zake mbili Yatapita na Zuena yamemshangaza sana. Yatapita kupitia mtandao wa YouTube umeangaliwa mara milioni 8.3, huku Zuena ikiangaliwa mara milioni 5 ndani ya siku 5 tu. Baada ya mapokezi hayo mazuri, mwimbaji huyo ambaye alitangaza balaa mwaka huu ametoa taarifa hii: inahitaji nguvu, baraka, upendo mkubwa na sapoti kubwa toka kwa watu. Kutoa wimbo na kukaa siku 3 haujapost chochote kwenye page na machallenge wala chochote mbele ya kupush wimbo, halafu kila siku wimbo kazidi kuendelea kufanya vyema. Hakika mashabiki zangu mnanipa faraja, nyinyi ni zaidi ya mashabiki kwangu, nyinyi ni familia yangu, na nawashukuru kwa kila support, upendo na jema mlitendalo kwangu. Vyote naviona niwaachie, huu mwaka ni vyuma juu ya nondo. Akamalizia na hashtag Swahili Nation Wasafi.
Haya ni maneno ya Diamond Platnumz, rais wa WCB huko Tanzania. Yes, tukiachana na Tanzania, acha tuelekee nchini Marekani. Marekani, kichwa kikubwa cha habari kilicho trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, Beyonce avunja rekodi ya Grammy, yani breaks records for all times Grammy wins. Hiki ni kichwa cha habari kilicho trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii duniani kote. Baada ya kushinda tuzo 4, Beyonce kwenye usiku wa tuzo za Grammy 2023, sasa Beyonce anakuwa kinara kwenye listi ya wasanii walioshinda Grammy nyingi zaidi kwa muda wote. Ana tuzo kwa sasa 32. Beyonce amevunja rekodi iliyokuwa ikishikiliwa na marehemu George Solti ambaye alikuwa na tuzo 31 za Grammy. Usiku huo Beyonce ameshinda Best R&B Song, Best Traditional R&B Performance ambayo ni Plastic Off the Sofa, Best Dance Electronic Recording yani Break My Soul, pamoja na Dance Electronic Album. Hizo ndizo tuzo ambazo Beyonce alizishinda kwenye Grammy. Yes, tukiachana na stori za Beyonce, rapper Drake ameripotiwa kuamrishwa kufika mahakamani akihusishwa kwenye kesi ya mauaji ya mwanamuziki XXX. Amri imetolewa na mmoja kati ya waendesha mashtaka aitwaye Mauricio Padilla ambaye anaamini Drake amehusika na mauaji hayo kufuatia bifu lao la muziki la mwaka 2017 ambapo marehemu XXX aliwahi kuibuka na kudai Drizzy ameiba style yake, yani maandishi ya muziki toka kwenye wimbo wake wa kwanza Look at Me na kuitumia kwenye wimbo wake KMT wa mwaka 2017. Kwa mujibu wa nyaraka za mahakama, Drake alishindwa kufika mahakamani Januari 27 na sasa ameamriwa kufika Februari 24 au atumie njia ya mtandao, yani kupitia Zoom app, na kama akishindwa kufanya hivyo basi mahakama inaweza kutazama kwa nini isimchukulie hatua. Kama unakumbuka mwaka 2017 baada ya XXX kudai kuibiwa ngoma na Drake, unaambiwa mwaka mmoja tu baada ya rap huyo kupitia Insta story yake aliandika kwa kumtaja Drake kama mtu anayetishia kuondoa uhai wake, na Insta story yake imesomeka hivi: "If anyone tries to kill me, it was Champagne Papi", yani yeyote atakayejaribu kuniua basi ni Drake. Hivyo basi mwanamuziki huyo aliuawa miezi minne tu baadaye, Juni 18 mwaka 2018, baada ya kuandika Insta story hiyo mwezi Februari mwaka 2018. Na hii ndiyo story ya mwisho ndani ya Kali za Wiki hii. Ni sehemu pekee ambako utazishuhudia story zote zilizo trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii Burundi na kimataifa zaidi. Tukutane tena next time, same place, same time, only on Isanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Bey. Chao chao.